Barabara hii ni ubovu wake ni wa muda gani? Wewe huko kwenye kijiwe hiki kuanzia muda gani, au ni mkazi wa hapa na barabara hii ni mbovu kwa muda gani?
Mimi niko kwenye hiki kijiwe kuanzia 2015 mpaka leo hivi 2022. Barabara ni mbovu hata sasa hivi kidogo kidogo, yani sasa hivi naona ndio imezidi, lakini ilikuwaga ni mbovu kidogo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ndio imezidi baada yani kama miaka 2 sasa hivi naona barabara imekuwa hata hawaihangaikii kama vile serikali hatuna huko.
Ukii tunasema hapo kasema mwenyekiti amepita, mwenyekiti ni naye anapita barabara hii, si ndio?
Mwenyekiti naye anapita tena anatembea kwa miguu kwa sababu hana usafiri.
Aya, mwenyekiti anapita barabara hii. Mwenyekiti unajua hata kumuuliza, maana nyinyi si ndio wananchi, mmempa nafasi mwenyekiti akae kwenye kiti. Wewe mwenyekiti, hii barabara yetu unakitizamaje kwa jicho la tatu? Sisi tunapata kero.
Sasa imekuwa kidogo tofauti kwa sababu mwenyekiti kidogo kama vile inakuwa kama vile tunajua tena hana ushirikiano na vijana, tunakuwa kama vile sisi tunashindwa kuongea naye kwa sababu unajua mwenyekiti akiwa amejitenga kivyake vyake, hata wewe mwenyewe huwezi ukaanza kuongea. Lakini mwenyekiti angekuwa kidogo anajumuika na vijana wake, ilikuwa ni rahisi sana swala kama hili kulifanyia kazi. Ilifikaga kipindi fulani tukawa tuna kwenye makorongo makorongo kama haya tunawekaeka mawe kidogo, gari zikipita tunachukua chukua hela kidogo. Yani sio kama ilikuwa tunataka hela, hapana, ilikuwa tu tunataka kidogo barabara ipatikane njia ya kupita. Sasa mwisho wa siku hata sisi tunachoka kwa sababu inakuwa sehemu sio moja, inaweza ikawa sehemu karibia 10 hii barabara imechimbika ambazo hazifai kabisa. Sasa inakuwa ni ngumu yani hata wewe mwenyewe yani kwa
Okay, ni mtihani gani ambao mnaweza kuupata wakati mvua ikinyesha na miundombinu ikiwa imeharibika hivi ya barabara?
Yani mvua ikinyesha huku inakuwa ni yani kama vile ndo mkondo wa maji. Yani maji yote yanayotoka kule juu lami shamsi yanashukaga na hii barabara yote. Kwa hiyo yani kitu kingine yani labda sijui nisemeje, kwa sababu yani hata ikikuanguliwa kidogo mvua ikinyesha tena mambo ni haya haya. Sasa sijui labda waweke lami kama hicho ili pembeni kidogo watuwekee ile mitaro ya kupitisha maji.
Okay, hiyo wache lami, si ndio?
Lakini sasa kwa hii njia jinsi ilivyo, sijui kama serikali yetu inaweza kuweka lami, kama unavyoona nyumba zimebanana banana hivi. Kwa kweli hatujajua.
BT Busy Traffic.